Moz Public TV, sisi ni sisi.
Brother, karibu sana.
Ah, nimeshakaribia mzee baba, ndo nimefika sasa.
Karibu tena kabisa.
Asante sana, asante sana, asante.
Inakuwaje lakini?
Salamu, mambo yanaenda kabisa.
Fresh. Vipi safari?
Ah, safari ilikuwa fresh japokuwa mida ya asubuhi asubuhi kidogo pande za Indiana kulikuwa kuna kamvua.
Oh, okay.
Lakini tumepambana, ilipofika kama vile mida ya saa 4 hivi ndio tukaona kidogo mvua imepunguka punguka. Lakini maeneo yote ya IO fresh.
Fresh bull bull. Okay, poa bwana, karibu tena. Na nikujuze tu, huo ni Dege, tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga mastori kibao. Ni msanii ambaye anaibuka sana na kusema kwamba, ananukuu maneno yake kwamba yeye ndio msanii pekee aliyotuma wasanii wa Kongo wazime kimuziki wa asili. Hapa anazungumzia kuimba muziki kwa lugha yetu ya Kibembe. Aliongeaga hivyo kipindi tulikuwa nafanya exclusive naye kule kwao Indiana, akasema kwamba yeye ndio msanii ambaye aliwazima watu wa Kongo na ndio maana siku hizi hawaimbi tena zile nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa imbwa sana hapa Marekani. Brother, mimi nataka nijue kwanza ile kauli yako. Mpaka sasa unaonaje kwanza kwenye mziki wako wa Kibembe?
Mziki wa Kibembe una hatua kubwa sana ambao unasogea. Umeona, na kauli ya kusema kwamba ujio wangu ulifanya kidogo uzingatiaji wa wasanii wengine ambao wanaimba Kibembe kupungua. Hii ilikuwa kwa sababu mimi nilikuja na aina yangu tofauti ya uimbaji kwenye Kibembe.
Okay.
Umeona, ukija kuzungumzia watu wa Kongo, mimi wale wa jamaa na wa respect sana.
Okay.
Umeona, kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwenye industry ambao watu wanaimba nyimbo hizi za Kibembe. Kwa hiyo wale walibezi sana, walikuwa wamebezi sana kwenye upande wa kurudilia rudilia venye tuliimba zamani utotoni.
Okay.
Lakini mimi nilivyokuja nikaja tofauti kidogo, ndo watu wakanipatia sikio kubwa. Lakini wote tupo kwenye, na nafikiri wote tupo kwenye ranki moja, lakini japo wao wanitangulia.
Aha. Poa, lakini mpaka sasa tunaona kama vile ngoma zao zinapigwa huku lakini sio kama before. Na hapa napenda kuzungumzia kuhusiana na ile swala ukaongea, nikaona kama vile huenda likawa lina, sijui niseme lina ukweli, sijui niseme likoje, lakini tunaona kama vile zile ngoma zao hazipigwi tena huku sana kama zamani. Unahisi labda kweli ni ile kauli yako ambayo uliongeaga kwamba wewe ndio sababu ya wao kuzima huku kidogo?
Nafikiri siwezi nikasema ndio ama hapana.
Okay.
Lakini mimi kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba ngoma zao zinapigwa, japokuwa sio hizi mpya ambazo wanazitoa. Ambazo zinapigwa ni zile ambazo kidogo walitoa miaka mmoja uliopita, miezi 9 iliyopita.
Okay.
Lakini hizi ambazo wanatoa recently hapa hazipigwi sana huku. Nafikiri labda ni kwa sababu sijua, na ni kwa sababu watu wameshazoea vile vitu vya kurudiliwa rudiliwa ndo wanafanya fanya, ila sijui. Lakini nafikiri hii inaweza ikawa njia mojawapo ya kufanya hizi nyimbo zao mpya zisiendelee kupigwa, lakini zile zao zamani zinatandikwa kabisa.
Okay. Poa. Dege, najua wewe ni msanii na wewe ni mtu ambaye unaga uoga ukipenda kuongelea kitu chako. Yaani ukisimamia pointi yako, bali mimi naamua nifanye hiki kwa ajili ya kazi yangu, wago unasimama vile vile bila kubadilika au kugeuka. Nataka nijue kauli zako ambazo uliziongeaga miezi michache iliyopita kwamba yeyote ambaye anakuhitaji kwenye performance yake inabidi kwanza kufuata inbox muongee kama biashara, alafu uende kule uperform.
Okay.
Huwezi ukaenda tu from nowhere unapigiwa simu, brother, pull up hapa ili upate kuperform nini, vitu kama hivyo, ukakataa kwamba hizo issue huwezi kuzifanya tena kutokana na muziki ni biashara. Nataka nijue ile kauli yako mpaka sasa umeisimamia vipi?
Ile hiyo kauli yangu bado ipo na nitaendelea kutembea nao kwa sababu ninavyoangalia hizi siku mbili tatu za usoni hapa kidogo watu nao wasanii wengine wanaanza kujielewa, japokuwa kipindi mimi nasema hiyo kauli nalo maana ni wa ovyo.
Watu wakakublame.
Ametoa tu ngoma moja tu imehiti, anaanza kujikuta, lakini hakujua kwenye mimi anaelekea. Kitu kikubwa ambacho mimi kilifanyaga mimi nimesema vile ni kwa sababu hapa Marekani kulikuwa kuna kauli moja ambayo ilikuwa na muumini, nafikiri ilikuwa na muumiza kila msanii ambaye ipo serious ni kazi yake. Kauli gani sana kuelekeza? Ni kauli ambayo hapa Marekani ilikuwa kukiwa sherehe yoyote ama shughuli yoyote ya kusherehesha, hawa watu walikuwa wanatafuta wale wasanii wa Kongo, wanaandalia nyimbo za shughuli, wanawalipa wale kule.
Okay.
Sasa kipindi inapokuja kwenye swala la performance, Wale wakula wataitwa kwa sababu wale Kongo ndio tunaitwa sisi, ndio tunaenda kwa tena bure bila treatment yoyote.
Ndio mnaitwa nyie.
Sasa mimi kwa sababu mimi nipo serious sana kazi yangu na najua kiasi gani ambacho natumia akili kuandika zile ngoma.
Okay.
Sasa mtu aje anionyeshe kitu kama hicho lazima kitanitachi sana. Ndio maana nikasema bana, wakiwa wanatuhitaji basi waje kwenye utaratibu wa inbox tuongee, kama kutakuwa chochote kitu tufanye kazi.
Okay. Okay. Sawa, mpaka sasa lakini unaona ujio wa watu kuhusu kukuface kwa ajili ya kufanya kazi ukoje baada ya wewe kutamka hiyo kauli yako?
Unajua Mbemba kakia wale nake, japokuwa tumeshazoeana wote, watu wanakuja kwa sababu siku hizi mbili tatu nimepuliliza kupiga hizi show za kwangu ambazo naziita za kwangu, umeona?
Okay. Za kwako.
Nimezipuliliza sana na kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi watu wameshaanza kuthamini na nafikiri ni kwa sababu wanaona kitu ambacho nakifanya ni kitu kizuri, ndio maana hata siku hizi hawezi tena wakapinga swala la kusema kwamba eti maana tumpatie hata chochote kitu kwa sababu anapambana naye.
Okay.
Wanakuja.
Mpunga unaingia vizuri lakini.
Aachi mwingi hela kidogo. Zinaingia fresh kabisa.
Okay, poa. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma kabisa kulikuwepo kauli za sisi mashabiki, au niseme mashabiki, si mimi sio mshabiki. Na naweza nikawa mshabiki vile vile, lakini kulikuwepo kuna kauli ambazo zilikuwa zinasema kwamba wasanii wetu mnaharibu sana hela, mziki mnaofanya sijui haufaidishi chochote au wapi chochote. Nataka nijue labda kutoka kwako, unasema kwamba kuna mpunga kiasi ambao unakuingilia baada ya wewe kufanya hizi show mbili tatu za hapa karibuni. Nataka nijue kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wale watu ambao walikuwa wanawatupia zile kauli za kusema kwamba mnaharibu hela, hamna mnachokiingiza, hamna mnachokipata kwenye mziki. Naomba uambie chochote kama kweli unaingiza hizo hela.
Unajua mimi ni jasiri na jasiri waga acha asili. Kwa hiyo kabla sijakujibu nataka niongee lugha yangu hapo anisikie.
Okay.
Mbebe nale nivo ule mlobi kuba eli lembo la muosoe. Maana yake ni kwamba wewe, yani wewe kama unajiona kwamba wewe haujui, basi nenda kwenye kwa mtu ambaye anajua ili na wewe ujue.
Natakiwa uende kufuatilia kwa mtu ambaye anajua. Okay.
Umeona, labda watu ambao walikuwa wanasema kauli kama hizo walikuwa wanaona watu ambao hawajui wanachokifanya. Lakini tukirudi nyuma ni kusema kwamba kupata hela hauwezi ukapata hela bila kutoa hela.
Okay.
Lazima utoe hela ndio upate hela. Na wekeza ndio upate hela.
Wekeza upate. Yeah.
Yaani wewe hauwezi tu ukategemea tu upate hela tu umulala, tumtumia hata emo ndio upate. Weka chochote kitu upate hela. Na nisema kwamba tu mziki una hela. Ila sasa hela zinakuja kufuatana na wewe umejiwekaje kwenye jamii ambayo inakuzunguka na unatoa kazi ambazo watu wanazisikiaje, wanazipokea kwa ukubwa upi. Lakini hela zipo, wanaosema hela zipo kakera.
Lakini kauli siku hizi naona zimepungua pungua. Kama wameanza kuelewa.
Sasa lazima hiyo ni lazima waelewe. Sema jamii yetu ina kitu kimoja. Yaani waga wapendi sana kuonesha kuwa wamekubali neno fulani ambalo ilitoka kwa mtu ambao huenda yeye amkubali. Kwa mfano mimi nikisema kwamba eti hela zinaingia, mtu mwingine anaweza akajua kumbe ataka anibishie ili tu isionekane tu anifagilii, lakini anajua kweli ameongea kweli.
Kuna atakaye kubishia au kufanya. Okay. Okay. Mpaka sasa labda mziki wako umeshakufanyia kitu gani ambacho unahisi unajivunia, mimi kama Dege hapa nimeshapata kitu fulani kupitia mziki wako?
Kwanza tu dakika 5 kabla tujaanza mahojiano nilikuwa live.
Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa live pale, watu walipokuja pale na wakaanza kuniambia eti karibu state yetu hivi na hivi. Kile ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo appreciation ya watu ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nishakipata. Do kuna performance ambayo niliendaga kuperform hapa Bowling Green hapa. Bro, mimi sikuamini kitu ambacho kilitokea kule. Na nilipofika pale tu, yule akimba tele chu. Nikasema kumbe ni Kibwe.
Usitaki ukaanza.
Nikasema kumbe ndo hivi. Umeona? Na kwa hiyo kujulikana ni kitu kikubwa sana ambacho nishakipata sasa hivi kwenye muziki ambao naufanya.
Okay. Kuna chochote labda ambacho ulikuja unaambiwa kule kwenye perform kwako ukaja unakiweka rohoni ukasema okay, hichi kitu lazima nikifanyie kazi?
Of course kule kuna vitu vingi. Umeona, kuna vitu vingi japokuwa alisema akili za kuambiwa unachanganya na zako pia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo viliongelewa kule, kuna vile ambavyo nimeona vina faida na vichukua. Vile ambavyo nimeona kidogo havijana faida kwa wakati huu nitavichukua, lakini sitavizingatia sana, ila nitavipatia muda ili Ili niendelee kujifunza kweli walichosema ni kweli ama sio kweli. Lakini kauli kubwa ambayo alisemaga kule eti nisiwahi kubadilika kwenye aina ya uimbaji ambao mimi naufanya kwa sasa hivi.
Okay. Okay. Na mpaka sasa unahisi hiyo kauli utaizingatia kweli?
Hivi ndio ni vitu. Yaani mimi kabisa, mimi watakuja wasanii wataimba bolingo, wataimba nini, mimi nitabaki hapa kwenye Bondo Flavor.
Okay.
Hapa ndo nitabaki hapa.
Okay. Kwa hiyo Dege ni mtu wa Bondo Flavor.
Bado sana. In ili ono shio. Mimi bado niko huko. Lakini kwa sababu si mziki na inaendana na soko, kwa sababu kwa sasa hivi kabisa mziki wa Kibembe upo juu. Upo juu na hizi njia ambazo mimi napita.
Ni kama vile gisi Tanzania mapiano ilivyokuja kutoka siku hizi.
Of course, kwa sababu unaweza ukaimba lugha zote. Unaweza ukaimba tuseme nyimbo yote ukaimba Kiswahili. Lakini sekunde tu 5 ukiingiza tu kakibembe mule tu pa ya hapo ambacho ulichoingiza hapo ndio katafanya nyimbo yako inafuatiliwa.
Okay.
Kwa hiyo kibembe kina nguvu sana.
Okay. Lakini kuna wasanii ambao wanasemaga kwamba wanajisikiaga aibu kuimba Kibembe. Naomba uambie chochote.
Nafikiri bado tawale wasanii bado. Nafikiri watu ambao wanajisikia aibu kuimba Kibembe, mimi nafikiri kwa upande wangu, lakini naona watu hao hawapo kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa sasa hivi kila mbembe ameshakuwa proud sana kutamka hata Kibembe hadharani. Japokuwa miezi miwili au mitatu iliyopita ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nimeona sana iniwe yangana nusu mitandao tete ndebembe. Hata yani watu wengine, yani mtu anaweza asa watu vitu gani?
Wengana. Wengine wanakaushia
Mbona wao wanajionyesha kama wao ndo wiba aso amanga.
superstar.
Unajua Bembe sometime wakiongea Kibembe wao wanajiona kama vile wanajishusha. Bao pe. Kwa sasa hivi Kibembe kipo juu sana. Nafikiri kauli hizo zimeshaanza kuwatoka baadhi ya watu. Na natonyoloshana. Lazima watakuja kwenye mfumo wote.
Okay, bwana, mimi nataka nizungumzie kwanza kuhusiana na swala la muziki wa hapa. Nafikiri tulishawahi kuongelea hili swala, lakini nataka nilirudilie tena kwa mara nyingine. Ulisema kwamba hapo umebaki kwenye Bembe Flavor. Lakini pia hapo kuna mvutano pia ambao niliusikia kati ya Emoda na Bin Justin wakinukuu, I mean, wakisema kwamba kuna mmoja ambaye ni sijui niseme ni president wa East, I mean Afro East Flavor, na kuna mwingine wa Babondo Flavor, I mean Bondo to the World, kitu kama hicho. Emoda ni mmoja wa kule kwa Babondo na Bin Justin ni wa kule kwa Afro East Flavor. Nataka nijue kama umeshasikia hizo tuhuma, lakini pia una kitu gani ambacho unaweza ukashauri, unaona kama jina lipi ambalo linatufaa zaidi?
Kiukweli mimi sijazisikia.
Okay.
Sijazisikia, lakini kwa sababu sisi ndo watu ambao ni gunzo ambao tumeshikilia hiki Kibembe na tuna haki ya kukipeleka kwenye tunataka kifike, naweza nikakiongelea.
Okay.
Wewe umesema kuna mmoja amekaa kwenye wabondo, wengine ungale ushingo.
Mwingine kwenye Afro East Flavor.
Alafu mimi nafikiri kipindi hilo jina la sema nikiliongelea na wapatia mileage.
No, no.
Na tusheliwe tu. Umeona kipindi hilo jina wanalitangaza, nafikiri wasanii wote walikubaliana nao, lakini inalopinga ke. Toka mwanzo wameleta hilo jina.
Oh yeah.
Mimi nilipinga. Nikasema bana, mimi siwezi nikakubaliana na hilo jina kwa sababu hauwezi ukaanza kutafuta jina na wakati hujaleta sound.
Sound, yes, nakumbuka hayo maneno yako.
Umeona?
Yes.
Sasa vitu hiyo vote, yaani kipindi kile huenda labda mzigo ulikuwa umenielemea kwa sababu huenda nilikuwa peke yangu au walikuwa wengi.
Yeah.
Lakini kama Emoda amekuja akawa against nao, na nikiona naye ameleta jina ambalo linaendana na sisi, you know, support ya.
Okay.
Of course. Mimi mtu, yani mtu yote ambaye anatumia kitu cha kutuwakilisha Wabembe, huyu mtu nampatia saluti.
Okay. Kwa hiyo una kipi cha kuwashauri wasanii kwa mara nyingine tena wale wa Afro East Flavor?
Bao ile ele, kwa sababu ukisema unajua niko napata ugumu sana kuongelea hilo jina kwa sababu linakuja fuli lemo abachaine, kwa nini waje na kitu kama hicho? Yaani nishimotaka hivi vitu. Umeona? Sasa mimi cha kuwashauri tu ni kwamba wangeachana na hayo mambo.
Wangeachana na hayo mambo, lakini kama wataendelea kubaki hapo, twendeli echa mangoma tolole twape manchu twape mama yake uli wanyema. Nafikiri kama kwa juujuu nilivyosikiaga kwamba kuna Afro Bembe, ndio nilivyosikiaga.
Yeah.
Sasa hiyo mimi naweza nikaenda nayo kwa sababu ukiangalia Afro Bembe, mimi nafanya Ebondo Flavor.
Ndio inaendana na jina lako unalolitaka.
Kwa hiyo kama mtu ameleta Afro Bembe, ni Ebondo Flavor na Afro Bembe iko sawa sawa.
Iko sawa sawa.
Na kwa hiyo hapo hivyo ni swala la kukaa chini, alileta Afro Bembe na Ebondo Flavor, tukubaliana bwana, twende na lipi, kwa sababu yote ni mazuri, lakini hiyo ingio hapana.
Twende na lipi? Ya kona mbuka.
Hiyo inaharibu tu mambo. Ila kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nataka hata wale wakongomani ambao yaani wakongomani ambao wapo duniani mzima popote walipo ambao wanaimba kibembe, umeona, tuwe tuna jina hili moja, o Malawi jina hili moja, kwa sababu mtu akiwa anaimba Bongo Flava akitoka Tanzania akija huku bado waka anajiita yeye anastiri kwenye ile jina.
Stili kule kule Yes.
Sasa haiwezi ikasema kwa sababu tuongelee tu mfano kidogo, ulikuwa unaimba mziki Nyarugusu, kule Nyarugusu unaita sijui Nyarugusu Flavor. Kwa sababu tu umetoka Nyarugusu, unacho Marekani, ungoso cho sio Afro East juu bito yani.
Afro East Afro. Ameama na vyake vyote.
Ami wasabu vitu gani? Kwa hiyo ilitakiwa tuwe na jina hili moja ambalo lina present mziki wa jamii la Wakongomani wote.
Okay bani, mnasikia bani mashauri ya Dege Star. Tuko naye hapa mjengoni bwana Moz Public TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare. Lakini pia kaangalie live kwenye YouTube channel yetu upate kumjua Dege vizuri na upate kusikia vile atakavyojibu. Lakini pia kama una chochote ambacho unahitaji ya kujibu, drop comment yako hapo, swali lako muulize pale, atalijibu pia, au sio? Tupo kwenye mjengo wa Moz Public TV, kumbuka hivyo bila kusahau. Lakini pia subscribe ni kitu muhimu sana, comment, like na kushare, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ya hapa namaanisha Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia jina moja tu ambalo ni Moz Public TV. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Okay, brother, mimi nataka turudi tena bwana kwenye topic yetu, na nataka nijue kwanza hatua yako ya performance ikoje sasa hivi.
Nafikiri hatua ni nzuri. Unajua uzuri pia unafuatana na kazi ambazo unazitoa. Kwa sababu kila msanii waga anategemea sana akifika kwenye stage aone vibe. Kwa hiyo na mimi kitu kama hicho niko nakutana nacho, kwa hiyo nipo vizuri.
Watu wana vibe sana. Okay. Hivi mkienda kuperform na watu wasipo vibe wao mnajisikiaje?
Mimi sijui kama hilo inaweza likatokea niende kuperform afu watu wasibu vibe. Huenda labda niende sehemu ambayo sio sehemu zangu.
Okay.
Lakini kienda sehemu zangu, watu wengine watambi huko.
Sehemu zako.
Sehemu zangu, ni kelele sana sehemu chie. Najua sehemu zangu.
Kwa hiyo ukija kuitwa kwenye sehemu ambazo sio za kwako, mwitikio wako unakuwa uko vipi?
Sijawahi kuitwa sehemu kama hizo, lakini nafikiri nikija kuitwa sehemu kama hizo, nafikiri nitaenda kufanya extra ya kitu ambacho nimekutaniwa ninacho.
Okay. Na sehemu ambazo sio za kwako ni sehemu kama zipi labda? Kwa wale ambao watakuwa wanajiuliza sasa sehemu zako ni zipi na zenyewe sio za kwako ni zipi?
Kwa mfano sasa hivi uende kuniita niende kuperform O2 Arena. Oh, unatumia wewe. London huko nifike O2 Arena, nitoke hapo niende kuperform sijui wapi. Wasafi Festival. Oh, nimetumia eno changa. Oh bado.
Sio kwako.
Oh, wale bwana. Oh, huko naweza nikakula za buso huko. Kiukweli. Huko kiukweli.
Okay. Sawa, lakini sasa unahisi utafanya vitu gani? Kwa sababu najua msanii anatakiwa awe popote pale ukifika unaweka kambi. Unajipangaje, unafikiriaje labda kuhakikisha unafanya kitu kizuri ambacho kitakuwa kinakupresent sehemu yoyote utakayoitwa?
Ndio mikakati sasa, kwa sababu hata sifuri nao si namba hiyo. Kwa hiyo ni mikakati. Nikishajiona kwamba sehemu zangu nimeshaziweka mizizi ya kutosha, sio mizizi tu, hiyo mizizi ya kutosha. Nikishaweka mizizi ya kutosha, nitaanza okay, nitafanya kitu gani ili zile sehemu ambazo nasema sema sio zangu nizifanye pia zile za kwangu. Hiyo ni mikakati tu.
Poa bwana. Siku zilizopita hapa kulipitikana event ya Dafesta. Mbona hivyo kulikoni? Event Ya Dafesta bana ilipitikana, lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walijengua kwenye zile tuzo, ukasema kwamba uhitaji kuwekwa kule kutokana na nomination ambayo ulioiwekwa, ukadai kwamba sio hadhi yako. Nafikiri kama sikosei ilikuwa kama ni hapo ni ilikuwa ni upcoming ile kama sikosei, ukasema kwamba wewe umeshavuka huko. Nataka labda uniweke clear hapo kwenye Moz Public TV. Ile ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya vile?
Yaani swala la ambalo umesema hapo, unajua sio kila mtu ambaye anapenda adogoshiwe. Yaani kwa sababu wewe hauwezi ukazaa mtoto wako mwaka huu awe anatambaa, mwaka ujao lunga ndelika kula, mwaka ujao taunya atashile sheta. Ile haiwezekani. Hiyo inamaanisha kwamba kipindi cha kwanza washawahi kunihisia kuliko kwenye mambo ya tunzo, nikakuwepo kwenye hiyo hiyo sehemu ya upcoming.
Ya upcoming.
Kwa hiyo tena nilivyokuja tena wakakuja kuniweka tena hicho hicho. Kwa mimi nikajiuliza, kwa hii ni sonji kakula kakula shunya atawile nshindele sheta.
Au kuu.
Umeona? Na mtu ambaye yuko serious na kazi yake lazima kitu hicho kimtachi. Japokuwa mimi nafikiria kuongelea kitu kama hawa watu kwa sasa hivi ni kuwapatia mileage. Ni kuwapatia mileage kwa sababu I feel like nyimbo zangu ni kubwa sana kwa sasa hivi kuliko hata hicho wanachokifanya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wanavyonichukulia mimi na mimi nataka niwachukulie kama wanavyonichukulia mimi. Kwa hiyo sitaki tuongee sana deep, lakini sikupendezwa tu na kile kitu. Kwa sababu unajua kuna kitu kingine watu hawaelewi. Kuimba kibembe sio ndo kuimba nyimbo za asili. Kuimba nyimbo za asili, Wabembe tunajua nyimbo zetu za asili ni zipi. Imagine mtu anakuja kusema Teleche ni nyimbo ya asili. Yeah, nyimbo ya asili. Babembe tukuina singeli.
Mpunga ule.
Vitu gani hivyo? Kwa hiyo napenda kumaanisha kwamba mtu yote ambaye anaimba kibembe sio ndo anaimba nyimbo za asili. Ile Teleche ni singeli, sio nyimbo ya asili. Kibembe kimetumika lakini beat sio za asili. Ile ni asili ya Watanzania kule. Kwa hiyo mambo ya tunzo sipendi sana kuingia deep kwa sababu nina vingi sana vya kuongea. Eneo interview kama saa 10.
Masaa 10. Na Yesu una vitu vingi sana moyoni.
Vitu ni vingi sana, sema funika kombe mwanadamu apite.
Oh yeah. Okay, sawa, lakini pia kutokana na hicho labda kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanawekwa pale akiwepo kama Fighter pia alilalamika kuhusiana na hilo swala. Nataka nijue labda una kipi cha kuwaambia, labda uwashauri hata kwa chochote tu.